Kwa nini mnaelimisha vijana?
Naam, umeuliza swali zuri. Ninawaelimisha vijana wapate maarifa mapya, ujuzi mpya na akili mpya kabisa ya kufanya kitu kipya ambacho alikuwa hajawahi kufanya maishani mwake.
Na mnatumia njia zipi kuelimisha vijana?
Njia moja hapo nayotumia kumuelimisha kijana ni kupitia mitandao ya kijamii.
Okay.
Naam, naanzisha mada, tunaizungumza kwa pamoja, tunaichakata. Kijana atakayepita sehemu ambayo nimeweka mimi, kuna moja au mbili atachukua ya kumsaidia katika maisha yake ya sasa na ya baadaye. Madam, mama wa mtoto mmoja.
Kwa upande wangu mimi swali langu linakuja. Cha kwanza kabisa, nyie ambao mnatoa elimu kwa sisi vijana, ni vijana wa rika tofauti tofauti.
Ndio.
Serikali imefanya nini au itafanya nini kukwamua vijana ambao wako mitaani, ambao hawana kazi za kufanya na ambao wanahitaji ajira? Sasa hivi ajira tunaona imekuwa ngumu sana, vijana wengi wanazurura mitaani bila ajira, mwisho wa siku wanaishia kuwa waizi ama wahuni ama waraibu wa madawa ya kulevya. Je, serikali imeandaa mpango gani wa kuwatoa vijana huku mtaani?
Okay. Moja kati ya mkakati ambao serikali imeandaa, imewaandalia bajeti maalum ambazo zinatolewa kutoka kwenye ofisi zao za halmashauri ya mji, kwa maana kwenda kuchukua mkopo mara baada ya kugundua kile ambacho anapaswa akifanye ndani ya jamii, kwa kuungana kundi la watu 10 kwenda kuchukua pesa na kuanzisha miradi ambayo wanaweza kuifanya kama kuchoma mahindi, kuuza ndizi, kutengeneza juisi, kuanzisha mradi wa ufugaji, kilimo na baadaye kurejesha kidogo kidogo mtaji ule ili wengine pia wauchukue. Ambacho inatakiwa kufanyika ni vijana kukaa chini, kutafakari kwa kina, nifanye nini ili jamii nifanyie kitu ambacho kinatakiwa kupitia msaada wa serikali. Kwa sababu kijana mwenyewe moja kwa moja ni msaada wa serikali. Serikali bila kijana haiendi na kijana bila serikali haendi. Kwa hiyo asilimia kubwa kuna mtegemeano hapo.
Hujalenga kile ambacho mimi nilikuwa natarajia.
Kipi?
Cha kwamba serikali inajitahidi sana kama ulivyosema kutoa mikopo kwa ajili ya vijana.
Ndio.
Serikali ingeandaa mpango madhubuti at least ya kuwapatia vijana kazi kwa utayari pindi tu wanapomaliza degree zao ama diploma zao ama elimu zao za juu.
Aha. Nafikiri bila shaka mtazamaji hapo ulikuwa unapasubiri kwa hamu sana. Mwenyewe unajibu sahihi. Weka katika comment ili mwingine akipita apate kupata. Ndiyo, unajua.